Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, darasa la leo, kuwa makini na haya, ewe mtu wa kirohani, uyazingatie haya na uyaweke katika kichwa chako mahala pote uwe ukiyazingatia. Jambo la kwanza kubwa kabisa ambalo yabidi ulizingatie litakufaa leo kuanzia muda huu mpaka mwisho wa uhai wako. Mwanadamu anapenda kulewa sifa. Mwanadamu anapenda kulewa sifa, na ndio maana watabibu wengi waongo hutumia sifa kula pesa za mtu, yani humlewesha mtu sifa. Mwanadamu yoyote utakapomnywesha sifa, basi huwa anavimba kichwa. Unamnywesha glasi nyingi za sifa, unamsifia, unampamba kwa maua ambayo si ya kwake, unamvisha vazi ambalo si lake, basi mwanadamu huvimba kichwa na akajikuta anafanya lolote, kwa sababu umemmezesha mkate kashashiba, umemvisha magwanda ya kijeshi, umemvisha ngozi ya chui ama ya simba, kati yeye ni paka au yeye ni mbuzi. Subhanallah. Watabibu wengi atakapoona amekupima akaona wewe una marohani, mfano wa marohani wawili, rohani mmoja, na rohani wako kazi yake labda ikawa pengine labda ni kukupatia taarifa tu, au ni kukupatia pesa ya kula tu, au kadhalika kadhalika kadhalika. Naposema kadhalika, maana yake vitu vidogo vidogo ama vitu vya kawaida wewe utakuwa ukivipata kwa kawaida, au utakuwa ukijiwa na wageni wengi, au utakuwa ni mwenye kufahamu lugha nzuri ya Kiarabu, lugha nzuri ya Kiingereza. Hao nao rohani husapoti katika haya mambo. Au ukawa ni mpishi mkubwa, na si kila mtu akiwa na rohani anaweza akawa mtabibu. Hiyo ni katika stage kubwa, au anaweza akawa miongoni mwa watu ambao wanaweza kuvuta misaada kwa watu na kadhalika. Sasa watabibu hawa ambao mmekuwa mkiwaendea na kupamba, anasema subhanallah, una rohani wa pesa nyingi sana, we unaishi maisha magumu, ilibidi sasa ungekuwa unamiliki V8, ungekuwa unamiliki Crown, ungekuwa unamiliki Harrier, ungekuwa unamiliki helicopter, ungekuwa unamiliki majumba na maghorofa, mbona umeishi maisha ya kupauka hivi? Anakupamba, anakwambia sasa ukitaka haya tuyatengeze, tufanye hili na hili, toa 700,000, toa 500,000. Mtu tunaushavishwa ngozi ya chui, na wakati wewe ulikuwa unajua wewe ni paka, waitoa hata kwa mkopo, waenda kuitafuta huipate, hili mradi tu uweze kuyatekeleza yale. Na kuna mwingine kweli aliyosema hayo ni ya ukweli kabisa, swadakt, sema kuyaendea akayatekeza, akayatekeleza, sasa yakawa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo lazima angalia na hikma. Alam naj'al ainain, alam naj'al lahu ainain wa lisana wa shafatain. Mungu amewajalieni macho mawili na ulimi na midomo miwili. Yote haya ili mpate kutafakari. Mungu akupeni kichwa, akupeni macho, mnaona, na akili ya kutafakari, kutafsiri. Atakapokuambieni majambo, hebu angalieni Mungu anasema katika Suratul Munafiqun kwamba atakapokujieni mtu kukuambieni majambo, basi mambo yake myachunguze kwanza. Yaani myachunguze kwanza kabla fatabayana, myachunguze kabla hamjachukua hatua yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu.